Bwana, hao ni wananchi wakiwa wanatoka uwanjani baada ya ushindi wa goli 4 kama inavyoonekana. Hii ni KMC Complex kama unavyoona. Hii ni furaha kwa wananchi kwa sababu wanaenda kukaa juu ya mtani wao kwa tofauti ya gap la pointi 2 kama inavyoonekana. Wakiwa na furaha wanatoka ndani ya uwanja wa KMC. Hawa ni wananchi na hii ni asili yao, kuja uwanjani wao hawakosekani yani. Mambo vipi?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka kufika muda huu.
Hongereni kwa ushindi wa matokeo ya goli 4-0.
Asante sana, tunashukuru, ila tunasema kitu kimoja. Kagera mvua imewasaidia. Kagera mvua imesaidia. Bila mvua leo tulikuwa tunaenda kuangalia dakika ya magoli.
Sasa hivi mlikuwa mnatafuta alama tatu muhimu kwa sababu mtani mnaenda kukaa juu yake kwa tofauti ya gepu la pointi 2. Hauoni kwamba ni safari nzuri ya mwanga wa kuashiria kuelekea ubingwa?
Kwanza mtani sisi alituacha pointi moja, leo sisi tumeshinda, sisi tumekaa juu. Tunasubiri mechi ya kesho. Sawa, ila sisi haitusumbui mtani kuwa juu, kwa sababu mtu aliyokuwa juu sisi katuacha pointi moja. Na katika pointi moja aliyotuacha sisi pointi tatu za ubingwa anazo yeye. Sisi hatuna pressure yoyote na hatuna haraka yoyote. Sisi tunajua ubingwa wetu.
Baada ya kutolewa klabu bingwa, inaonekana timu imerudi, imeimarika na imekuwa bora zaidi. Siri kubwa ya ubora huu wote unasababishwa na nini?
Labda nikuambie kitu kimoja. Sisi kutolewa klabu bingwa sio timu yetu ilikuwa sio bora. Ukisema tumetolewa klabu bingwa timu ndio inakuja kuwa bora sasa hivi, si kweli. Timu yetu sisi imekuwa bora toka tupo klabu bingwa. Ila sema kundi alikuwa Yanga kundi gumu. Hakuna kundi liliondoka mtu wa mwisho akawa na pointi 5 zidi ya Yanga peke yake. Unakubali kwenye klabu bingwa au unakataa?
Anakubali.
Kwa hiyo sisi tumetoka, hatuna shaka yoyote na wala hatuna shida yoyote. Tumerudi ndani ya ligi kuu. Tumerudi ndani ya ligi kuu. Tunaenda kucheza mechi za ligi kuu. Tunawaambia ukimwona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji.
Kwa hiyo mtani yeye atie maji.
Sisi hatuna shida na mtani yoyote, kwa sababu mtani sisi tunajua kabisa pointi 3 zetu sisi za ubingwa anazo yeye. Iwe mvua iwe jua, pointi 3 zetu sisi za ubingwa anazo yeye, hazina shaka yoyote.
Na kama mama kileleni, lakini wanasema kwamba kileleni unakaa kwa siku moja, yani masaa 24 hayafiki, unashushwa. Unawaambia nini hapa?
Mechi ya kesho siwezi kuizungumzia kwa sababu nina mashaka nayo mpaka sasa hivi. Sisi tunajua tunaenda kumwacha wapi. Mechi ya kesho siwezi kuizungumzia sababu tayari mechi ya kesho mimi nina mashaka nayo, mimi kama mimi.
Kwa nini Nasoro?
Sijawahi kuona duniani dhidi ya Tanzania usajili umefungwa hapo unaambiwa wachezaji hawana kibali. Hakuna dhidi ya Tanzania. Au unaona wapi? Usajili umefungwa hapo unaambiwa wachezaji hawana kibali. Unawahi kusikia nchi zetu zidi hapa?
Kwa hiyo imeuzwa.
Sio mechi hii ya kwanza, hata mechi ya kwanza na Tabora ilikuwa hivi, mechi na Simba vibali havijafanyaje? Havijatimia. Na mechi hii tunaambiwa baadhi ya wachezaji vibali havijafanyaje? Havijatimia. Ndio maana mimi nakwambia mechi ya Tabora na Simba mimi nina mashaka nayo, kwa sababu baadhi ya viongozi wa shirikisho, mimi unajua napenda kuongea na hizi klipu ninaweza kuba, baadhi ya viongozi wa shirikisho na bodi ya ligi walionekana Dubai,
Wanafanya nini na Nasoro?
walifanya kikao cha siri Dubai. Ila labda nikuambie mimi, katika Sisi watu wetu wapo. Kwa hiyo hicho kikao si tumekijua, kilichoongelewa tunakijua na kilichopangwa tunakijua. Tunawaambia bodi ya ligi, tunataka mpira uchezwe, hatutaki tubebane. Mpira uchezwe, tujue nani kasajili, nani hajasajili. Mwisho wa ligi watu waongee na watu waongee, sio tubebane bebane.
Aziz Ki kama kimeshuka unaambiaje? Penalti mara nyingi anadakiwa na Salamanda Masoro.
Kukosa penalti sio kiwango kimeshuka. Mchezaji yoyote yule anakosa penalti.
Hamisa amemaliza nguvu.
Hii ndio napenda sana kuongea. Ukisema Hamisa Mobetto kammaliza Aziz Ki, huu ni ushamba. Huu ni ushamba kwa wachambuzi na wasiojua mpira, kwa sababu mpira ni kazi ya Aziz Ki. Ila baadaye nje ya mpira, sawa, kuna mapenzi na familia. Kwa hiyo huwezi ukampangia mchezaji Aziz Ki asiwe na Hamisa Mobetto, kwani hakuna wachezaji wanawake? Sio wachezaji wanawake. Kwa hiyo kwa nini Aziz akiwa na Hamisa muongee?
Labda mapenzi yao wameyaweka wazi sana, yanahusisha tofauti na masuala ya kimpira zaidi.
Hakuna chochote. Huu ni wivu. Watu wengi 99% wanaona Aziz Ki anafaidi kwa Hamisa, ndio wanamwekea wivu. Sasa mimi najua baada ya mpira kuna mapenzi. Kwa hiyo Aziz Ki anacheza kazi yake ya mpira, akimaliza mpira anaenda kukuwa na mpenzi wake. Hakuna mtu anachozuia. Ukimwona mtu anaongea eti kuhusu Hamisa Mobetto na Aziz, Aziz asio kiwango, huyo mshamba mapenzi.
Kwenye mapenzi yenu mnasema ni sahihi ya kuwa naye.
Sisi Waislamu umeamua kushatafuta hela tukatumie matunda yetu. Matunda yetu ni wanawake. Kwa hiyo yupo sahihi kuwa na Hamisa. Kwa hiyo yupo sahihi kuwa na Hamisa. Na hakuna mtu mwenye hela anamkataa Hamisa. Hamisa Mungu kambariki kaumbika, ndio maana watu wengi sana wanaongea. Mwacheni Aziz Ki ajilie vitu vyake.
Waenjoy maisha. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mambo ni aje?
Kabisa.
Mnavimba wananchi, mnaenda kukaa juu kwa tofauti ya gepu la pointi 2 na mtani wenu.
Mimi nashukuru sana. Shukrani sana. Majina naitwa Waislamu kutoka Mandizi. Tena Mandizi kuja kwenye sapoti ya Afrika sawa siala. Kutoka Mandizi sawa siala. Kiingereza kumi sawa siala. Yanga hii nimepoteza kila ubingwa. Hata leo kila ubingwa yote Mandizi ya Kolo. Yote ndio naye. Kuzatia twende kwao kuwa tu. Kuzatia twende kwao kuwa tu safari.
Kitu gani kinachowapa jeuri?
Yeye ni mja mzuri. Ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Unafanya kosa la kwanza chuma, kosa la pili chuma, kosa la tatu chuma, kosa la nne ni goli la nne. Mimi sina huruma na mtu. Mimi klabu bingwa nimetolewa klabu bingwa. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa yeyote nikikuta na habara, akija kwenye mguu yoyote, akifika KMC, ajiandae kufa lazima.
Akifika KMC
Kufa lazima.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani nayo pia.